Mwanamke unanisikiliza na unanitazama, kila kitu unachofanya katika mapenzi ama mahusiano, fanya kwa sababu wewe mwenyewe, wewe binafsi unapenda, ila sio eti kwa sababu ya mwanamume anapenda. Kwa mfano, kama unafanya mapenzi kinyume na maumbile, fanya kwa sababu wewe mwenyewe unataka na unapenda. Utapambana na Maulana, utapambana na Mungu wako mwisho wa safari. Au itokee kwamba mumeachana na huyo boyfriend, umeshafanya naye mapenzi nyuma ya maumbile, mwenyewe amekupeleka kwa mpalange, basi hata mkiachana na yeye isitokee kwamba lawama linakuja baadaye, if it were not for that person nisingefanya hivi na hivi na hivi. Wacha itokee hata mkiachana, lawama japo si mzigo, ikitokea ni wewe mwenyewe kwamba nilipenda, nilitaka kufanya jambo kama lile. Basi iwe hata mumeachana useme, ah, nimeachana naye lakini nilienjoy because it is something that I wanted to do, sikushurutishwa na mtu. Unaelewa? Ulitaka mwenyewe. Ila usithubutu kufanya kitu kwa sababu mwanamume kakwambia anapenda, na kwamba usipofanya hicho kitu basi atakuacha, kwa sababu mwisho wa siku bado atakuacha uishie kuishi na majuto. Kuna wanawake wengine ambao wanapenda sana kuchora tattoo sehemu za siri. Sawa, eh? Chora kwa kuwa wewe unapenda na unaenjoy, sio kwa sababu mwanamume amekushurutisha ama yeye ndio anapenda. Hapana. Again, kama unapenda sana kupiga picha za uchi, manake kuna wanawake wengine wenyewe kila wakiketi kacha wanapiga picha kipochi manyoya, mwenyewe aziangalie, ama kama ni mwanamume akimuitisha anamtumia mwenyewe. Basi zipige zile picha za uchi, lakini iwe ni kwa sababu wewe mwenyewe unapenda. Zipo kwenye gallery mwenyewe, ukiingia unaziangalia, una admire kipochi manyoya chako, na sio kwamba mwanamume anapenda. Sawa? Kwa sababu gani nakwambia hivi? Baadhi ya wanaume hutoa vitisho kabisa kwamba usipopiga na kuacha. Mwanamume anayekwambia usipofanya kitu fulani anakuacha, jua kwamba huyo mwanamume alishakuacha muda mrefu. Yani, if you can read between lines mwanamke, basi sidhani kama utaishia kuhadaiwa ama kupewa vitisho. Huwa anatafuta tu ile sababu isiyo na msingi, sababu ya kijinga akuache. Yani iko hivi, mwanamke, ukiona ama ukisikia mwanamume anakwambia usipofanya kitu fulani nitakuacha, jua huyo mwanamume hakupendi. Anachokifanya yeye ni kukupima. Ndio maana anakwambia vitu vya kijingajinga, vitu ambavyo haviwezi kuingia akilini na vitu fulani kama hivyo. Anakupima kwa sababu anajua wazi kwamba huwezi wewe kufanya jambo kama hilo. Sasa anakupatia vitisho, anakuitisha jambo ufanye, na hilo jambo kiuhalisia anajua kabisa Mashbaby hawezi kufanya jambo kama hili, lakini bado nitago ahead kumwambia Mashbaby anitumie picha zake za uchi ama a strip, yani nianze kujirekodi kama vile navua nguo, ni kuanzia navua nguo najirekodi, navua nguo, nacheza na nafsi yangu, nacheza na kipochi manyoya, nacheza na chuchu, alafu nimtumie. Anajua wazi Mashbaby ama mwanamke mwingine yote mwenye akili zake labda hawezi kufanya jambo kama hili. Sasa anakwambia hivyo akijua wazi utakataa. Sasa anataka ukatae ndio itokee sababu ya kwamba basi tuachane. Lakini mwanamume kama huyo huwa ashakuacha kitambo, Kitu anachotafuta hapa huwa ni sababu tu, sawa? Kwa hivyo chonde chonde, unataka kutumia mwanamume kipochi manyoya chako, basi be certain kwamba mimi napiga kipochi manyoya changu namtumia boyfriend yangu kwa sababu mimi mwenyewe napenda. After all nitaweka kwenye gallery, baadaye itakuwa naangalia kipochi manyoya changu kilivyo vizuri na vitu fulani kama hivyo, lakini isiwe sababu ya mwanamume kukulazimisha ama kukushurutisha ama kukuhadaa. Kesho na kesho kutwa ukiona kipochi manyoya chako kimeanikwa huko nje, you'll be like, it's fine, after all mimi mwenyewe ndio nilitaka kutuma